Jumamosi ya Oktoba 4 mwaka 2025 kutokea makao makuu ya Furaha Media hapa Mikocheni. Sote Defender jina langu, lakini Amran Shamani mchambuzi wa zamu. Sadiki Ngemba kameramani siku ya leo. Kubwa zaidi ni Simba Sports Club wamemtambulisha meneja wa timu hiyo. Wengine wakijaji kuwa ni kocha, lakini masuala yamekuwa mengi. Lakini Ibrahim Bacca amepewa adhabu ya mechi 5 kutocheza katika kikosi cha Young Africans baada ya adhabu ya kamati ya masaa 72 kumhukumu kutokana na tukio alilofanya mechi ya Mbeya City dhidi ya Young Africans. Hamlani Shamlani, mambo vipi?
Mambo fresh, wao wanasemaje?
Safi kabisa.
Good kabisa.
Good.
Unyama.
Jumamosi yako ipoje?
Ah, Jumamosi iko fresh kabisa mwanangu.
Jumamosi ya kwanza ya mwezi wa 10.
Ndio. Jumamosi iko bomba sana.
Yes.
Na tupo hapa tunapuliza upepo moja mbili, si unajua?
Yes.
Yeah.
Bwana, katika michezo kumekuwa na mambo kadha wa kadha.
Ndio.
Klabu ya Wekundu Msimbazi Simba wametangaza kumwajiri, I think yule ni kocha ama manager, kwa sababu Simba kama Simba wamesema wamemwajiri manager mpya ama wamemtambulisha manager mpya.
Ndio.
Kwako yule anakuwa ni kocha ama ni manager? Tuanzie hapo kwanza.
Kwa namna ambavyo Simba wamemtambulisha
Yes.
Bwana Dimitar Pantev ni kama wamemtambulisha kama meneja mkuu, Si ndio manake?
Yes.
Meneja mkuu wa timu. Lakini kocha mkuu anabaki mwamba Suleiman Matola. Mimi kwa namna ambavyo nimelipokea ni kwa namna vile vile ambavyo Simba wamelitoa.
Yes.
Sababu Simba wao wameweka wazi kwamba wanamsajili meneja mkuu, japo waliondokewa na kocha mkuu. Lakini kivigezo mwamba ana UEFA license A ambayo inamfanya kuwa ni kocha, kuwa kocha, yani ana hadhi kama ya kocha msaidizi.
Yes. Yes.
Kwa maana kwenye vigezo vya CAF anatambulika mtu ambaye ana CAF A, license A ya CAF ama license A Pro ya UEFA ndo anatambulika kwenye nini?
Listen, pro, yes. Yeah. Yes.
Kwenye viwango vya CAF. Sasa tunakuja kwenye hilo swala kwamba Simba amemtambulisha kama meneja, si ndio? Lakini tujiulize kwanza, majukumu ya meneja kwenye timu ni nini? Majukumu ya kocha kwenye timu ni nini? Je, inawezekana kocha kuwa meneja au inawezekana meneja kuwa kocha? Jibu ni yes, wote wanawezekana kuwa ni wanashabihiana.
Yes, hapo ni swali.
Yaani inawezekana kocha akawa ni meneja, lakini pia meneja akawa kocha.
Hapo na meneja akawa kocha.
Lakini meneja anakuwa na jukumu la juu zaidi kuliko kocha.
Yes.
Kocha kazi yake ni nini? Kocha kazi yake ni kufanya training na players and to develop players, to prepare the squad. Yaani kukiandaa kikosi, kujenga wachezaji, lakini pia kuandaa naye pia tactics ama mifumo. Yaani tactics zile ndo tunasema mbinu. Lakini meneja ni mtu ambaye kwanza ndo anachagua kikosi cha kwanza, ni mtu ambaye anasimamia transfers. Unaelewa eh? Transfers za wachezaji meneja anakuwa anafanya hiyo kazi, lakini pia anakuwa anatumika kama sehemu ya uongozi wa klabu na kuweka mipango ya muda mrefu kwenye klabu. Mfano wake ni Pep Guardiola. Pep ni mtu ambaye pale ndani ya Man City ni meneja. Yule anafanya kazi ya kuchagua squad, lakini pia ana msaidizi wake pale ambaye anafanya hiyo kazi ya kuwa kama coach kwa ajili ya kuandaa wachezaji, kujenga physique, kujenga fitness, kuandaa, yani kudevelop uwezo wa wachezaji, si unaelewa? Sasa hayo ndio yanakuwa ni majukumu ya kocha. Lakini meneja maana yake anakuwa ana see in overall it. Yani maana yake anakuwa anakwenda mbali zaidi ya hapo. Yeye anakuwa ni kama kiongozi. Yule anaweza kuhusika mpaka kwenye bodi ya wakurugenzi ya timu. Kwa sababu meneja anafanya kazi pia ya uhamisho wa wachezaji. Unaelewa Mr. Shortest Defender?
Yes.
Anatumika kama kwenye uhamisho wa wachezaji, anachagua kikosi kinachoanza, anaweza akachagua kwamba huyu mchezaji sasa hivi tuachane naye au tumuongeze mchezaji wa aina hii. Maana huyo mtu anakuwa anabeba maono ama falsafa ya klabu, nini ambacho inakifanyaje, inakitaka kukifanya. Na meneja pia anaweza kuwa ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kaanzisha falsafa ya timu ama tunasema identity ya team.
Yes.
Mfano nitakupa mtu mmoja alikuwa anaitwa Johan Cruyff. Johan Cruyff mwaka 88 wakati anaenda pale Barcelona alianzisha kitu pale. Yule alikuwa ni kama meneja lakini pia kama coach. Mmoja wa watu ambao walikuwa ni nasema ni wanafalsafa wa soka. Alikuwa na msemo wake mmoja anasema playing football is simple but playing simple football is where the hard work is. Yani kucheza mpira ni rahisi, lakini kucheza mpira rahisi pale ndipo kuna kazi ya kufanyaje, kazi ya kufanya, ndo kazi kubwa ilipo.
Yes.
Yule mwamba yeye alianzisha filosofia ndani ya Barcelona ama Hispania, ilikuwa inaitwa tic tac football, mchezo ambao unacheza kwa pasi nyingi huku una maintain position, unafanya transition at once, yani unafanya hayo matendo yote kwa pamoja, unashambulia kwa kasi. Hiyo pia ilikuwa inalenga kwenye uwezo wa wachezaji binafsi. Mwaka 92 akafanikiwa kupatia Barcelona ubingwa wao wa kwanza kabisa wa UEFA Champions League. Ilikuwa walicheza dhidi ya Sampdoria. Huyo mwamba katika hicho kikosi chake alikuwa na watu kama Pep Guardiola, lakini pia alikuwa na mtu kama Ronald Koeman dhidi ya Sampdoria kina Roberto Mancini mwaka huo 92, ndo alianzisha hiyo falsafa ya timu. Baada ya hapo alivyoondoka kwenye squad mwaka 96, alikuja tu Mwingereza mmoja tu Bob Robinson, alikaa mwaka mmoja tu. Baada ya hapo wakaanza tena kuja watu ambao wanaendana na ile falsafa. Maana yake huyu alitumika kwenye kutengeneza mpango wa muda mrefu wa kikosi. Baada ya hapo tumeshuhudia amekuja watu kama Frank Rijkaard ambaye alikuwa anaenda mule mule, amekuja Pep Guardiola mwaka 2008 kuendeleza huo mfumo ambao ulikuwa ni tic-tac football. Pep amefika pale, amekuta kuna wachezaji walikuwa wamedevelopiwa na mtu kama Frank Rijkaard ambaye alifika mpaka 2008 mpaka 2007 Barcelona. Alidevelop watu wengi sana. Yule ndo alimleta Leo Messi. Yule ndo aliwapa wachezaji nafasi kama Xavi, mtu kama Deco. Hasa wale wote wale walipitia kwa Frank Rijkaard. Lakini ndo alimleta Messi kwenye nini? Kwenye taswira ile ya dunia. Lakini ndani ya Barcelona ya Pep, Messi alifanya balaa la kuchukua Ballon d'Or 4. Kwa huyo ndo mtu ambaye alileta nini? Taswira ya alikuja kuiendeleza taswira ya Barcelona kama meneja. Kwa hiyo Pep alichokifanya ni kuboresha kile alichokianzisha Johan Cruyff kwa miaka hiyo cha tic-tac, kwake yeye akaboresha zaidi. Lakini Pep yeye analenga zaidi kwenye timu nzima namna inapocheza. Yaani Pep anadili na timu nzima. Yeye sio kama mchezaji mmoja tu shine namna gani. Hiyo ilitokea tu kwa Leo Messi, kwa sababu aliyemdevelop alikuwa Frank Rijkaard ambaye ni Netherland, aliyekuwa ni zao la nani? La Johan Cruyff. Kwa hiyo huyo ni mtu ambaye alikuja kuleta malengo ya muda mrefu ndani ya kikosi. Hata baada ya kuondoka kwa Pep kuna watu walikuja pale, watu wazuri sana. Walikuja mtu kama Tito Vilanova, Tata Martino, wa Hispaniola kwa muda mfupi. Lakini mtu kama Luis Enrique Mhispaniola alikuja pale, hilo ni zao ambalo na nini? Ambalo alilizalisha mtu. Kwa hiyo meneja anakuwa mtu kama nani? Johan Cruyff. Kwa hiyo mtu ambaye anakuwa ni meneja kwenye kikosi ndo anakuwa anafanya mipango kama hiyo. Si unaelewa? Kwa hiyo hata Simba wanachokifanya wao ni kama hii kazi waloleta, yani hii kazi walivyoiweka hivi. Mtu ambaye anatakiwa meneja ndo amekuwa kweli meneja. Yaani kocha aloletwa ndo mtu sahihi kuwa meneja, kwa sababu huyo anaweza akapanga kwamba hii timu imsajili nani, imwache nani. Lakini naona kama vile kuna kitu kimebadilishwa pale. Sehemu ambayo Matola alitakiwa akae kama kocha mkuu, lakini pia kama meneja. Matola ni mtu ambaye amepewa majukumu zaidi ya moja ndani ya timu. Yule pale amepewa kama nafasi ya kocha mkuu, anatambulika kwenye makaratasi. Yaani kwenye makaratasi anatambulika kama kocha mkuu ni Suleiman Matola. Lakini kwenye uhalisia ama kwenye timu mtu ambaye anafanya hiyo kazi ni nani? Ni kocha mpya Dimitar Pantev. Si unaelewa? Kwa hiyo Matola yeye yupo pale kwa ajili ya kulinda nini? Kulinda ile falsafa ya Simba. Bana Simba sisi tunacheza zetu pila biliani, mimi ndo nalinda sasa huyo Matola. Si unaelewa?
Yes.
Simba sisi bana tuna utamaduni wachezaji tunaoleta hapa sisi, tunaleta wachezaji wa aina hii. Wachezaji wetu wanakuwa ni warefu, au wachezaji wetu wafupi, au wachezaji wetu tunasajili kutoka West Africa.
Yes.
Au aina ya mtu tukitaka kiungo, sisi kiungo wetu anatakiwa na sifa hizi. Mfano Simba kwenye eneo la kiungo, najua kabisa eneo la kiungo la Simba huwa linakaa watu warefu baada ya Mkude. Tuchukue baada ya Mkude na Fraga. Amekuja mtu kama Tadeo Lwanga, heti yake iangalie. Amekuja mtu kama Fabrice Ngoma, heti yake iangalie. Amekuja mtu kama Sadio Kanute, heti yake iangalie. Amekuja sasa hivi huyu mwamba Kante, angalia heti yake. Kwa hiyo ni falsafa ambayo Simba tayari wameshafanyaje? Wameshaijenga. Kwa hiyo anatakuja kufanya kocha hapa, maana ni kuungana na Matola kwenye kuyaendeleza yale ambayo yanatakiwa kufanyika ndani ya nini? Ndani ya Simba.
Yes. Swali langu ni kwamba Simba alikuwa tayari wana meneja wa timu, sio?
Ndio.
Lakini Simba kipindi cha hivi karibuni umeondokewa na kocha Fadlu.
Ndio.
Kwako kuona alikuwa Simba anamhitaji kocha mkuu, lakini pengine wamemtafuta kocha lakini amekosa vigezo, ameamua sasa kuja kutuambia sisi wana michezo kwamba yule ni meneja wa timu pengine, lakini direct atakiwa kuwa kocha mkuu. Haoni Simba kuna sehemu ambayo wamepwaya wao kama hao au kama uongozi kwa kusema wanamtafuta kocha, lakini kwa vigezo ambavyo hajakizi yule kocha ambaye amempata, ameamua kusema ni meneja, japo kwenye makaratasi kama vile umesema atakuwa ni miongoni mwa watu ambao yeye ndo anaweka formation timu jinsi gani icheze kiwanjani, jinsi gani timu itafanya hivi, anatengeneza miundo ya timu. Haoni kama haoni mtu aliyetambulishwa jana ndo kocha wa timu, lakini Simba pengine ameona amekosa vigezo, ameamua waseme kama meneja wa timu, kwa sababu meneja alikuwepo tayari.
Kiuhalisia, yes, kwa mazingira yetu ya Afrika tuna tabia moja sisi wa Afrika. Yaani huwa tuna tabia ya kufanya kazi tunasema kazi vivuli, yani sijui kama naelewa.
Yes.
Yaani kwenye makaratasi ndo unakuta kuna kitu fulani, lakini kiuhalisia kinafanyika kitu chengine kabisa. Yaani mtu ambaye alikuwa amesema kama meneja wa timu ya Simba ambaye ni Patrick Rweyemamu, yeye kazi zake ambazo alikuwa anazifanya ndani ya squad huenda sio za ile kimeneja, yani kwa maana ya halisi ya meneja.
Yes.
Yeye unakuta alikuwa anadili labda na kusafiri kwa wachezaji, umeona, lakini yale masuala ya kiufundi na tactics manake yeye unakuta alikuwa hata hahusishwi moja kwa moja kwenye benchi la ufundi kufanya kazi kama meneja, kuchagua squad ambayo ni starting lineup alikuwa hafanyi.
Unaelewa?
Sure.
Kwa sababu ya ile kwamba mtu kivuli ndo anakuwa anafanya kazi kwenye hiyo eneo, ndio maana ameletwa nani? Ameletwa kocha ambaye atakuwa na meet kwenye hiyo eneo. Kwa kama atakuwa amemeet hivyo vigezo ambavyo vinahitajika, ataongezeka pale kwenye benchi la ufundi. Lakini so far so good. Kwenye makaratasi Matola ndo nani?
Head coach.
Ndo head coach.
Kwa 25 26 head coach Suleiman.
Kwenye makaratasi head coach, lakini kwenye uhalisia Dimitar Pantev.
Kwa Dimitri yupo kama kivuli nyuma sasa. Ndio anaongoza klabu ya Simba yote, lakini Matola ameambiwa wewe kaa pale, mtu wanakuona, lakini nyuma kabisa tuko timu ikifanya vizuri msimu huu ama timu ikifanya vibaya tusimlaumu Suleiman Matola.
Na hilo sio mara ya kwanza kujitokeza hilo jambo. Mwaka jana hapa Tanzania tumeshuhudia mtu kama Bruno Ferri alikuwa na Yusuf Dabo anafanya kazi pamoja.
Yes, sure.
Kuna mmoja ana vigezo na anatambulika kwenye makaratasi, mwingine anatambulika kwenye nini?
Moja na yeah.
Kama ni kocha mkuu.
Yes.
Tumeshuhudia hapa Simba alikuwa na mtu anaitwa Thierry Hitimana. Alikuwa na Didier Gomes da Rosa.
Sure.
Kuna mmoja alikuwa ni kocha uhalisia na mwingine ni kocha kwenye makaratasi. Unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo Matola yeye atakuwa ni kocha kwenye makaratasi, lakini kocha mkuu ni Dimitar Pantev. Umenipata bwana shortest defender?
Yes.
Ndio imekaa namna hiyo sasa.